Ni udukuzi wa magazeti leo tarehe 25 ya mwezi wa 6 mwaka 2021. Nikukaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa katika udukuzi. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV hapa YouTube. Asante kwa kutuchagua. Moja kwa moja tuanze udukuzi kwa kulitazama gazeti la Mwananchi. Mwananchi siku hii ya leo lenyewe limeandika Tundu Lissu na jambo lake, atua Nairobi kimya kimya, vigogo Chadema ungana naye, wakili wake afichua mambo. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika Vingunguti kila kitu biashara, kwa nini? Habari katika ukurasa wa 3. Wanaodaiwa washirika wa Ole Sabaya mbaroni. Habari inapatikana kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika mfugaji aliyodhulumiwa ng'ombe 143 na maofisa wanyamapori anena. Habari ni katika ukurasa wa 8 wa gazeti la Mwananchi. Lakini habari nyingine zilizopewa kipaumbele katika gazeti la Mwananchi ni korona ya waweka MRC mguu sawa, kwa nini? Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 4. Polisi aliyedaiwa kupora shilingi milioni 10 atambuliwa. Habari katika ukurasa wa 3. Vibali vya kazi raia wa kigeni ndani ya saa 24. Habari hii inapatikana kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Mwananchi. Jipatia nakala yako usome kwa uzuri zaidi. Tukiachana na gazeti la Mwananchi, tulitazame sasa gazeti la Uhuru. Kuelekea siku 100, Rais Samia adhamiria kumaliza kero za maji, aongeza fedha bilioni 200 katika bajeti yake, afufua mradi wa vijiji 10 katika kila halmashauri, wahitimu chuo cha maji watangaziwa neema. Habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Uhuru. Uhuru limeandika kijue kisa cha mchumba kujilipua kwa petroli. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 2. RC da lazima kuvaa barakoa. Habari katika ukurasa wa 2. Msajili wa hazina aongeza kasi maagizo ya Rais Samia. Habari katika ukurasa wa 3. Gazeti la Uhuru limeandika siri iliyojificha kuhusu kijiji cha Gambush. Habari katika ukurasa wa 11. CCM yaipa serikali maagizo mazito kuhusu uwekezaji. Habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Uhuru Vijijini leo tarehe 25. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tukiachana na gazeti la Uhuru, tulitazame sasa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku lenye limeandika serikali yakiri tatizo la upotevu wa dawa, yataja chanzo ikiwemo baadhi ya watumishi kuja na mfumo wa kumaliza tatizo. Kafulila ajitosa sakata la mjamzito kufariki kwa kukosa huduma. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4. Serikali kutumia shilingi trilioni 47 mpango mkakati sekta ya afya. Habari hii kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 4. DPP avuta shtaka la kutakatisha fedha. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4. Rais Samia kuongoza mkutano wake wa kwanza TNBC kesho. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti. RC da ataka wafanyakazi kuchangamkia mikopo NMB. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 8 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Jipatia nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi ya habari hizi. Tutazame sasa gazeti ya Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe limeandika Tanzania WHO kuteta korona 3, serikali yakiri kuandika barua ya kuomba chanjo. Habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Nipashe. Nipashe limeandika wabunge waikaba ko serikali faini ya bodaboda. Habari katika ukurasa wa 2. Rais Samia kuteta na maaskofu Katoliki. Habari ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Nipashe. Nipashe likiandika mabadiliko sera sheria kutoacha nyuma mwanafunzi aliyepata ujauzito. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti la Nipashe. Nipashe likiandika kunyimwa unyumba chanzo cha utitili taraka. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti ya Nipashe. Lakini Nipashe imeandika pia Tundu Lissu atua nchini Kenya kwa shughuli maalum. Habari katika ukurasa wa 3. Wadau tasnia habari wamlilia Mkinga Mkinga. Habari inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti ya Nipashe. Nipashe michezo limeandika Yanga saizi yetu biashara. Habari katika ukurasa wa 24. Tukiachana na gazeti hili, tulitazame sasa gazeti la Jamvi la Habari. Gazeti lako lenyewe limeandika mwisho urasimu vibali vya kazi, mfumo wa maombi kwa njia ya mtandao wakamilika kuzinduliwa Agosti mwaka huu. Kama mtu amekamilisha kila kitu akitumia maombi atapata ndani ya siku moja. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Jamvi la Habari imeandika hii ndiyo Simiyu anayoitaka Kafulila, habari katika ukurasa wa 4. Aja na mwarobaini viwanda kuendeshwa kwa hasara, ataka maelezo maeneo ambayo halmashauri hazijafanya vizuri. Wanahabari wamlilia mwanahabari mwandamizi Mkinga Mkinga, habari katika ukurasa wa 5. Makala ataka wananchi da kuchukua tahadhari ya korona, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Jamvi la Habari. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi gazeti hili lilivyoandika. Tukiachana na gazeti la Jamvi la Habari, tutazame sasa magazeti ya michezo na burudani. Tukianza na gazeti la Champion lenye limeandika kazi inaendelea, Yanga yateketeza bilioni 1.1 kwa nyota 7, Yanga mzigoni dhidi ya Biashara Leo FA. Hapa imeonyeshwa orodha ya wachezaji ambao Yanga imeteketeza bilioni 1.1. Undani wa taarifa hii upo katika gazeti la Champion Ijumaa. Champion limeandika Simba yatoa rasmi kwa Makusu, kocha AS Vita athibitisha, Makusu mwenyewe afunguka. Haya, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini wazazi wampeleka Kibu Yanga. Moses Phiri njiani kuja kukiwasha Simba, malizana na Zanaco, sasa Simba mtaikoma. Habari kwa undani pia imeandikwa katika gazeti la Champion. Jipatia nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti la Mwanaspoti lenyewe limeandika Kamusoko ampa Manji striker atamba heshima itarudi. Habari kwa undani pia imeandikwa katika gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti likiandika Simba hili balaa zito, Gomez wachezaji wajifungia kwa saa 3. Fainali ile leo ni Biashara United vs Yanga. Habari ni katika kurasa za ndani, mechi inapigwa saa 9:30 alasiri kule Tabora. Lakini habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Mwanaspoti ni ratiba yote ya top 6 EPL ipo ndani ya gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti likiandika Liverpool yabeleka ofa Aston Villa, habari katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti likiandika Arsenal wakomaa na Smith Rowe. Habari hii pia imeandikwa kwa urefu zaidi. Habari hii pia imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Na kufika hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali. Kumbuka leo Euro Jumamosi ni Italia vs Austria saa 4 kamili usiku Wembley, England. Na kufika hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Mimi naitwa Sheikhani Mzaina, asante kwa kutuchagua. Hii ni Toka Zamani TV. Usisahau kulike pamoja na kusubscribe, pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV.